Yes, moja kati ya jambo lingine ambalo kiukweli linaumiza mioyo ya wanasimba ni ile kauli ya Haji Manara kusema kwamba kuja kwa Chama da Young African ni swala la muda. Lina, unazungumziaje hilo?
It's a matter of time kama ilivyosemekana, it will be a matter of time kwa sababu sisi hatushindwi chochote na wazee wa zamani kumbe walikuwa wanasemaga kweli, ukitupacho wewe kwake ni dhahabu. Ndio nakuja kukiona wamemtupa Jonas Mkude, kumbe kuna wengine walikuwa wanasema wewe ukisema wa nini sisi tutasema tunampata lini eh? Ehe, ndio hiyo sasa. Jonas Mkude amekuja Yanga. Mimi hiyo namba 6 mimi I hope so. Yaani kama kwa akili zangu, ufahamu wangu, kila kitu. Mimi I hope so ni Chama huyo wa tarehe 20. Believe me or not, kwa kweli Chama lazima atakuja Yanga. Na kama wanavyomsema kwamba anaga kasi, basi kasi itamuongezea pale. Itaongezeka, maana kuna watu wawili. Yaani uje uone kwamba hata David aliwahi kuimba love is sweet oh, sijui kuimba lakini love is sweet oh, but when money enter inakuwa hivi kidogo. Kwa hiyo sasa pale akili imetumika sana, kuna Yao Kasi, kuna Max, kuna Gift. Ukitaka kujumlisha kukombani haya maneno unapa Yao Kasi, it means ana kasi sana, anakimbia uwanjani, ambaye atakuwa na uwezo wa kukimbia kushoto kulia hivyo, anatoa mashambulizi. Sasa tunakuja kwa Max. Huyu sasa ana minimize, ana maximize all of bad things which will be coming in the pitch. Yani kama wewe ni beki unatokea upande wa kulia, ana maximize, unabaki huko huko kwenye friction yake. Alafu then mashambulizi ya Gift anakuja kukupatia zawadi sasa. Niambie hapo sasa hiyo combination.
Kwa zawadi inaenda kwa Chama na maliza.
Ehe, zawadi inaenda kwa Chama, anamaliza. Vitu yani namna hiyo.
Maana nakwambia Chama ni kama Kobe pale Msimbazi pale. Kwa hiyo anatakiwa apate vitu kama hivyo, Gift anamalizia.
Ehe, Gift anampatia au Chama kabla ikikwepa kwepa kidogo inaenda kwa Chama, afu Gift anakuja kumalizia, na pale mbele yake unakutana na Kennedy Musonda. Yaani Kennedy Musonda sasa mimi anakuja believe me or not, anakuja kumzidi Mayele. Watu si wanasema sana Mayele Mayele Mayele. Sasa watamuona nanili huyu hapa anakuwa Musonda. Mtu wa kazi. Unajua watu wa kazi wanaonekana, hawanaga mambo mengi, hawanaga masuala ya mademdemu. Kama ulikuwa ushawahi kumuona Mayele, ushawahi kumsikiaga ana skendo kwamba demu fulani alishawahi kwenda club akatoka na demu fulani. Hawanaga hizo. Yaani yeye ametumwa kufanya kazi. Yeye nani Musonda ana focus na mke wake tu aliyefunga naye ndoa akazaa naye. Hao mademu wengine hao ndo watu wa kazi nakwambia.
Sasa hivi unahisi pale Chama atachukua nafasi ya nani pale?
Chama atachukua nafasi ya 8 pale. Pale si Chama nadhani ni kiungo. Kuna pale viungo, kuna Mudathir Yahya, Yannick ana hatihati na yeye ya kuondoka. Kwa hiyo anaweza akachukua nafasi ya Yannick wakawa wanacheza namba 3. Yannick wanabadilishana, anacheza Chama, anaanza Chama, Anaanza Mudathir Yahya au Sure Boy pale. Wanacheza katikati pale wanapachafua. I think so ndo hivyo, kwa sababu Chama hana kasi ndio, lakini akipata watu ambao wanamfanya awe wanamforce awe na kasi, lazima atakuwa na kasi nikwambie. Pale Simba aliyekuwa na mikimbio sana ni Kibu Dennis peke yake, maskini ndo alikuwa anapambana kwenye timu nzima, anakimbia utafikiri swala.
Lakini sasa Chama mwenyewe ameweza kukanusha kupitia posti yake upande wa Instagram, na hii ni baada ya kupromote benki ya CRDB ambao ni sasa hivi wanafanya kazi pia na Simba kwa kuonyesha kwamba yeye ni mnyama. Maana yake ingekuwa hana ratiba ya kuwepo Simba asingeposti vitu kama hivyo. Unahisi swala hili linawezekana kivipi? Kwa njia ya pesa au Simba kushindwa kuna nini?
Yaani mimi nikwambie money talks kwenye this world. Yani acha vitu vyote lakini hela inaongea.
Sasa kwa nini msiweke hela kwa Mayele?
Sisi
Milioni 40 mkampa.
hayo sio milioni 40, bilioni 40 za kumnunua. Unaona range hiyo? Bilioni. Bilioni. When we talk about bilioni, yani imeizidi mara mbili milioni hiyo 40 unayosema. Kwa hiyo tunaangalia benefits. We look forward, tunaangalia benefit yani tunayopata. Sio unashinda unafanya kazi kila siku haupatagi profit. No, we need even profit ambayo itatusukuma kufanya vitu vingine.
Kwa Chama anauza bei gani?
Chama sijajua, hata asipokuja aende tu hata
No, I mean Fiston Mayele.
Eh?
Fiston Mayele anauza bei gani?
Na bilioni point ngapi? Yaani bilioni 1 kuendelea, yaani bilioni point 2 na kupanda.
Ah, okay. Ah, bana, hii ni hatari kabisa. Kwa maana hiyo Chama lazima atie pale Jangwani pale, lazima afike Jangwani pale.
Sasa sikia kaka, nimeshasema anakuja Jangwani, lakini hata asipokuja aende. Sisi sio kwamba tunambembeleza bwana. Sisi tumewasajili wachezaji wazuri. Tuje tukose Chama ndo aanze kutuliza, tulaze njaa wa kazi gani? Yeah.
Hivi Lina, wewe kitu ambacho unakifahamu ambacho pengine unahisi Simba wanafeli sana ni vitu gani hasa mpaka mambo haya yanatokea, wachezaji wanataka waje upande wa pili na vitu kama hivyo?
Wana wapigaji wengi pale. Wapigaji mfano kama nanili unamweka agent wa kusajili wachezaji. Akienda huko, yani wewe unajua aufuatili kama engineer pale. Hawezi kumwachia madaraka mtu mwingine eti kwanza bafuatilia usajili wa mchezaji. Anaenda kuongea naye direct mchezaji, sio kwamba anapitia agent fulani. Hapana, anaongea naye direct, wanakaa mezani. Sasa Simba wanachofeli, wanaenda na wachezaji pale, wanaenda kwa mchezaji, wanamuona kabisa huyu mchezaji wa kulipwa sijui milioni let's say 20 au 15. Anaongea naye kwamba nikiongea hivi na hivi mimi naenda